Karibu tena kwenye OfficialKhudhey Pi Updates. Hapa ndipo unapopata taarifa zote muhimu, sahihi na za kina kuhusu maendeleo ya Pi Network. Usisahau kusubscribe, kulike na kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na update yoyote mpya kuhusu safari ya Pi kuelekea Open Mainnet. Leo tunakuletea habari kubwa kabisa. Hackathon ya Pi mwaka 2025 ni tukio la kwanza kubwa tangu kufunguliwa rasmi kwa Open Network na linafungua ukurasa mpya wa matumizi ya kweli ya Pi katika maisha ya kila siku. Tutazungumza kuhusu changamoto, zawadi na nafasi ya watengenezaji ili kubadilisha mfumo mzima wa Pi kwa ubunifu wao. Mtandao wa Pi una furaha kutangaza uzinduzi wa Hackathon ya Pi mwaka 2025, ambayo ni hackathon ya kwanza ya mfumo huu tangu kuzinduliwa kwa Open Network. Hackathon hii inakaribisha watengenezaji kujenga na kuendesha Pi Appszenye maana ambazo zitaimarisha matumizi ya Pi katika maisha halisi na kusaidia kuunda mfumo wa kiuchumi wa Pi, huku wakishindania nafasi ya kushinda zawadi zenye jumla ya Pi 160,000. Uwepo wa muunganiko wa nje wa Open Network unaleta fursa ya kuendeleza matumizi ya sasa ya Pi kupitia programu zinazotoa matumizi ya kweli kwa watumiaji wa kila siku, wakiwemo wale ambao hawajawahi kuchimba Pi. Baada ya msukumo wa uundaji wa programu ulioshuhudiwa katika Pi2Day mwaka 2025, Hackathon hii inahamasisha watengenezaji kuunda zana, programu na uzoefu unaofanya Pi iwe rahisi kutumika na kupatikana kwa watu duniani kote. Challenges. Jenga Pi app inayoongeza thamani na matumizi ya Pi kwa kuwahamasisha na kuwawezesha watu kushiriki kwenye mfumo wa Pi. Hackathon hii ina mada ya jumla isiyo na mipaka ili kutoa nafasi kwa ubunifu mpana. Programu yako inaweza kulenga matumizi yoyote, mradi tu inafuata masharti ya uorodheshaji wa mainnet na inaleta manufaa ya kweli kwa jamii ya Pi. Watengenezaji wanahimizwa kuwa wabunifu kwa kubuni kulingana na mahitaji halisi ya watumiaji. Kuchangia kwa mfumo wa jamii kwa kujenga mradi wa wazi kupitia Pi Open Source, PiOS. Kutumia Pi App Studio na programu ya Brainstorm kama sehemu ya kuanzia ili kugeuza mawazo ya awali kuwa programu kamili. Kutumia teknolojia za AI ikiwemo wasaidizi wa kutengeneza programu kusaidia katika uundaji na maboresho ya programu zao. Zawadi. Timu zitakazoshinda zitapokea zawadi zifuatazo: mshindi wa kwanza Pi 75,000, mshindi wa pili Pi 45,000, mshindi wa tatu Pi 15,000. Watakaotajwa kwa heshima hadi timu tano watapata Pi 5,000 kila moja. Jinsi ya kushiriki. Ili kujiunga na hackathon, jisajili kwa kutumia fomu rasmi ya usajili ya hackathon na ujiunge na orodha ya barua pepe ili upate updates mbalimbali. Tengeneza na shirikiana na timu yako ukitumia Pi App Studio, Developer Portal na rasilimali mlizoshirikishwa. Ratiba. Agosti 15, kuanza kwa usajili na uundaji wa timu. Washiriki wanaweza kujiandikisha kushiriki kwenye hackathon na kuanza kuunda au kujiunga na timu. Agosti 21, hackathon kuanzishwa rasmi, uzinduzi rasmi wa mashindano ya hackathon. Septemba 19, ukaguzi wa katikati. Timu zinahimizwa kuwasilisha fomu ya ukaguzi wa katikati. Miradi itakayowasilisha inaweza kupata ushauri wa ziada, fursa ya kuonekana kwa jamii ya Pi na mrejesho kabla ya kipimo cha mwisho. Oktoba 15, tarehe ya mwisho ya kuwasilisha. Huu ndio muda wa mwisho wa kuwasilisha miradi yote ya mwisho, ikijumuisha orodha ya programu kupitia Developer Portal, video ya maonesho, yaani demo video, na fomu ya kuwasilisha. Ukubwa wa timu. Hakuna kikomo cha idadi ya watu kwenye timu. Wataalamu wa kutengeneza programu wanahimizwa kushirikiana na kuunda timu zenye umakini ili kutengeneza programu chache lakini zenye ubora wa hali ya juu. Timu lazima ziwasilishe orodha ya mwisho ya majina ya wanakikundi katika fomu ya mwisho ya kuwasilisha ifikapo tarehe 15 Oktoba. Pia kumbuka kuwa wanachama wote wa timu lazima wapitie mchakato wa Pi KYC ili kustahiki kupokea zawadi. Masharti ya kuwasilisha. Ili programu yako ichukuliwe kama imewasilishwa rasmi kwa Pi Hackathon ya mwaka 2025, lazima ukamilishe hatua mbili. Kwanza, wasilisha fomu ya Google ya kuwasilisha ya hackathon. Itatumwa muda mfupi kabla ya tarehe ya mwisho ikiwa imeambatanishwa na video yako ya maonesho, demo video. Na pili, wasilishe programu yako kwenye Pi Developer Portal. Hatua zote mbili zinahitajika ili kuhesabika kama mawasilisho kamili. Maelezo zaidi na link vitatumwa na washiriki kadri tarehe ya mwisho itakavyokaribia. Kipengele cha kwanza, inapendekezwa uwasilishaji wa katikati, mwisho ni Septemba 19 mwaka 2025.
Ili kusaidia kufuatilia maendeleo yako na kutoa msaada, timu zinahimizwa kukamilisha ukaguzi wa katikati. Hii si sharti kwa tathmini ya mwisho, lakini ikikamilishwa inaweza kufanya timu yako istahiki kupata ushauri wa ziada, mrejesho na hata kupata uangalizi wa mapema kutoka kwa jamii ya kadri tarehe ya mwisho inavyokaribia. Uwasilishaji wa katikati unaweza kuhitaji jina la programu yako na link yake, yaani URL, picha za skrini zinazoonyesha hatua ya maendeleo ya programu yako, na mpango mfupi wa maandishi unaoeleza vipengele na ufanisi unaokusudia. Fomu ya uwasilishaji na mahitaji maalum yatatumwa moja kwa moja kwa washiriki wote waliosajiliwa kabla ya tarehe ya mwisho ya uwasilishaji. Kipengele cha pili. Fomu ya mwisho ya kuwasilisha pamoja na video ya maonyesho, yaani demo video. Fomu ya mwisho ya kuwasilisha itatumwa moja kwa moja kwa washiriki wote waliosajiliwa kabla ya tarehe ya mwisho. Kila timu inapaswa kutengeneza video ya maonyesho ikionyesha toleo la mwisho la programu yao. Video hii inapaswa kuwekwa wazi kwa umma kwenye YouTube au jukwaa lingine la kushiriki video, na link yake lazima iwekwe kwenye fomu ya uwasilishaji. Video yako ya maonyesho inapaswa kuonyesha utangulizi mfupi unaoelezea programu yako na madhumuni yake, maelezo ya hatua kwa hatua ya jinsi programu inavyofanya kazi na muonekano wake, yaani user interface, ufafanuzi wa kundi unalolenga, yaani target audience, shida au hitaji ambalo programu yako inalitatua, na jinsi Pi ilivyojumuishwa kwenye matumizi ya programu, malipo, kuingia kwenye akaunti na kadhalika. Hakikisha video ya maonyesho ni fupi, yenye maelezo kamili na isiwe zaidi ya dakika 3 kwa jumla. Tatu, uwasilishaji wa mwisho wa programu kupitia Developer Portal. Kamilisha hatua zifuatazo ili kuwasilisha programu yako kupitia Developer Portal. Kwanza, weka code ya hackathon. Fungua Pi Browser na nenda kwenye Developer Portal. Gusa kitufe cha hackathon kwenye ukurasa mkuu wa Develop. Weka code ya hackathon, hackathon 25. Gusa Join. Hii itaweka akaunti yako ya Developer Portal kama mshiriki wa hackathon. Pili, unda na sajili programu ya mainnet. Ikiwa tayari una programu ya mainnet inayoendelea, chagua programu unayotaka kuwasilisha kwenye hackathon na ukamilishe kadri uwezavyo hatua kwenye Developer Portal checklist. Ikiwa unataka kuanza upya, gusa New App ndani ya Developer Portal na fuata hatua za kawaida za kuunda programu. Chagua mainnet kama aina ya programu. Endelea na hatua za usajili kama kawaida. Kumbuka, kusajili programu ya mainnet bado kunahitaji kuunganisha toleo la testnet. Kamilisha kadri uwezavyo kwenye Developer Portal checklist. Tatu, wasilisha programu yako kwa ajili ya hackathon. Ukijaza code wakati wa kipindi cha hackathon, kitufe kipya cha Submit to Hackathon kitaonekana mara utakapoifikia hatua ya 10 ya checklist, hatua ya Add a PaiNet subdomain. Gusa Submit to Hackathon. Programu yako itawasilishwa moja kwa moja kwenye kipengele cha hackathon. Programu zilizowasilishwa zitaorodheshwa kwenye ukurasa wa Hackathon Submissions katika kichupo cha PiApps ndani ya Pi Browser baada ya wiki chache. 4. Wallet ya programu na mpangilio wa mfumo wa ekolojia. Sharti la wallet. Kwa sasa, kuandaa wallet hakuhitajiki kwa ajili ya kuwasilisha kwenye hackathon. Timu zinaweza kukamilisha hatua hii baada ya tukio, hasa zikichaguliwa kama washindi au zikielekea kwenye orodha rasmi ya mfumo wa ekolojia. Tano, sifa za uhalali wa programu. Kila mtumiaji anaweza kuwasilisha hadi programu mbili za mainnet kwenye hackathon. Programu zinapaswa kufuata kanuni za mainnet listing guidelines na lazima ziwe za kipekee na zinazolenga matumizi ya Pi. Vigezo vya mapitio ya programu. Programu zote zitahukumiwa kulingana na vigezo vifuatavyo: ulinganifu na mainnet listing guidelines, matumizi ya Pi na ulinganifu na mahitaji ya jumuiya kwa ujumla, ukamilifu wa kiteknolojia na ubunifu, ubora wa UI au UX, upatikanaji na urahisi wa kutumia, uwezo wa kutumika kwa muda mrefu kwenye blockchain ya Pi mainnet, upekee na matumizi tofauti ya kipekee. Programu lazima pia ziwe na jina la Kiingereza, nembo inayokubaliana na kanuni za alama za biashara, maelezo sahihi kwa Kiingereza, picha za mfano au maonyesho zinazoonyesha UI na UX ya programu, muunganiko na PiNet, sera ya faragha, rasilimali. Developer Onboarding Guide, maelezo ya hatua za kwanza kama developer mpya ndani ya mfumo wa Pi. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kujenga kwenye Pi, anza hapa. Getting Started Checklist, mwongozo wa kuanza haraka unaoeleza hatua za kuanza kujenga kwenye Pi. Pi Platform GitHub Repository, nyaraka za maendeleo ya Pi zenye taarifa zote unazohitaji kuunganisha Pi SDK na API zetu. Pi Demo App Repository, tazama au nakili kodi ya programu ya mfano ya Pi kama mwongozo wa kujenga programu zako.
Ili kujaribu, nenda kwenye demo.py ndani ya Pi Browser. PiOS, jifunze kuhusu leseni ya Pi Open Source na jinsi ya kuitumia. SDK Workshop, tazama mawasilisho ya jinsi ya kutumia Pi SDK. Product Workshop, tazama mwongozo wa usanifu wa bidhaa kwa programu za Pi zilizojengwa kwenye Pi, uliobuniwa mahsusi kwa washiriki wa hackathon. Mainnet Listing Guidelines, jifunze kuhusu viwango vya programu za Mainnet. PiNet, maelekezo ya jinsi ya kuweka PiNet URL. Pi App Studio, tazama video ya mafunzo ya jinsi ya kutumia Pi App Studio. Brainstorm App na Pi App Studio. Washiriki wanaweza kutumia programu ya Brainstorm kwenye Pi Browser kushiriki mifano yao ya programu, kuungana na wengine na kuongeza mwonekano ndani ya jumuiya ya Pi. Ikiwa umeunda mfano wa programu ukitumia Pi App Studio au Developer Portal, unaweza kuunganisha moja kwa moja kwenye orodha ya mradi wako ndani ya Brainstorm. Hii inakusaidia kuonyesha wazo lako, kupata maoni ya mapema na kugundua wenzako au washirika watarajiwa wa hackathon. Jinsi ya kuunganisha programu yako na Brainstorm. Fungua programu ya Brainstorm kutoka Pi Browser. Gusa kitufe cha Propose kwenye sehemu ya chini. Jaza jina la mradi na muhtasari mfupi ukifuata maelekezo kwenye ukurasa. Baada ya kuwasilisha, shuka hadi chini ya ukurasa wa mradi wako na gusa Link this project with an application on the developer portal. Mara tu ikishaunganishwa, mradi wako utaonekana kwa watumiaji wengine wa Brainstorm na kufanya waasisi wengine wa Pi waweze kuona, kuufuata na kuingiliana na wazo lako. Developers, anzeni kujenga. Pi Hackathon 25 ni fursa kwa developers kuchangia kwa maana katika mfumo wa Pi kwa kujenga programu halisi zinazohamasisha matumizi ya Pi na ushirikiano wa jumuiya. Haijalishi kama wewe ni developer mwenye uzoefu au unaanza tu, hii ni nafasi yako ya kuunda kitu chenye athari, kushirikiana na wengine na kuonyesha mawazo yako kwa jumuiya ya kimataifa ya Pi. Mtandao uko tayari kwa ubunifu, uvumbuzi na kujitolea ambavyo washiriki wataleta kwenye tukio hili.